Uamuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan wa kuondoa zuio la mikutano ya hadhara ni jambo jema ambalo linathibitisha aina ya uongozi tulionao sasa kwa mambo makubwa manne. Kwanza, inathibitisha tunaye kiongozi ambaye anaishi kiapo cha kikatiba. Rais aliapa kulinda na kuitetea katiba. Mikutano ya hadhara ipo kikatiba. Mheshimiwa Rais ameonyesha kulinda na kusimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, inathibitisha tunaye kiongozi wa chama anayetekeleza ilani kwa maeneo yote, hususa kwenye miradi ya maendeleo. Tunaona kwenye maendeleo fedha nyingi alivyozishusha kwenye maendeleo, kwenye utekelezaji wa barabara, kwenye afya, kwenye maji, kwenye madarasa, kwenye elimu. Tunaona fedha nyingi sana alivyozishusha na utekelezaji wa ilani unakwenda kwa kasi kubwa sana. Pia sio hapo tu, ameonyesha utekelezaji wa ilani kwa kuweka demokrasia. Kuweka demokrasia, ukiangalia ilani ya uchaguzi 2020 ibara ya 110 kifungu kidogo C ukurasa wa 161, CCM iliahidi uhuru na demokrasia. Hivyo uamuzi wa mwenyekiti wa taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu mikutano ya hadhara ni utekelezaji wa ilani. Ndiyo maana chama kimebariki. Tatu, inathibitisha tunaye kiongozi anayetazama taifa kwanza zaidi ya chochote. Ndiyo maana anaruhusu kukosolewa kwa hoja na yoyote, mwenye chama na asiyekuwa na chama. Lengo ni kujenga jamii yenye ustawi.